Kuhusiana na mchezo wa Jumapili, mchezo wa fainali za mataifa bingwa barani Afrika kwa wachezaji wanaocheza ndani kwa maana ya CHAN. Mchezo utachezwa saa 10 za jioni, itakuwa uwanja wa Taifa na kiingilio ni shilingi 3,000 kwa upande wa mzunguko, shilingi 5,000 itakuwa VIP B na VIP C. Na waamuzi wa mchezo huo wanatokea Burundi na wanatarajia kuingia leo kufikia baadaye mchana. Mwamuzi wa katikati atakuwa Thierry Nkurunziza, yeye ndo atasimama katikati, atasaidiwa na msaidizi namba 1 Herve Kakunze, wakati mwamuzi msaidizi namba 2 yeye atakuwa ni Pasco Ndimunzigo, wakati mwamuzi wa akiba ni Georges Gotagota, hao wote wakiwa wanatokea Burundi, na kamishna wa mchezo anatokea nchini Msumbiji, na kamishna wa mchezo ni Carlos Francisco Kam. Kwa hivyo kufikia baadaye mchana tunawatarajia kwamba wataingia, lakini wapinzani wetu kwa maana ya Kenya nao pia wanaingia nchini leo kwa mujibu wa taarifa ambayo wametutumia. Maandalizi yote kwa upande wetu TFF yanakwenda sawasawa, tunakwenda vizuri. Ni imani yetu kwamba Watanzania pia watajitokeza kwa wingi kabisa kuiunga mkono timu yetu ya taifa, Taifa Stars inayodhaminiwa na bia ya Serengeti. Lakini pia tunatarajia watazamaji watakata tiketi mapema kwa sababu ni tukio kubwa na ni vizuri wale ambao wanataraji kufika uwanjani basi wakafika mapema ili kupunguza pia msongamano katika kuingia, kwa sababu kadri ambavyo tunachelewa kuingia uwanjani maanake pia msongamano unakuwa mkubwa, kwa sababu ndani ya muda mfupi tunataka kuingia watu wengi. Kwa hiyo ni vyema wakawahi kufika na ni vyema pia wakakata tiketi zao mapema. Tuondoe ule utaratibu wa kukata tiketi siku ya mchezo. Ni jambo kubwa sana, hongereni sana katika hili, na hiki ndio kitu ambacho siku zote tumekuwa tukikipigia kelele ama tumekuwa tukizungumza kwamba jambo la uzalendo linaanzia kwetu waandishi wa habari, halafu linaenea kwenye sehemu nyingine. Kwa hiyo kusema kweli, hongereni sana vyombo vyote vya habari, hongereni waandishi ambao mliamua kuja na wazo hili ambalo ni wazo kubwa kwa ajili ya maslahi mapana ya taifa. Kwa hiyo nisizungumze mengi, lakini maandalizi pia kwa timu yetu yanakwenda vizuri. Timu ipo kambini, imekuwa ikiendelea na maandalizi yake pale uwanja wa Boko Beach Veterans, na sasa pia wamehamia uwanja wa Taifa, ndio uwanja ambao utatumika kwa mchezo. Kwa hiyo kwa sasa wanafanya mazoezi pia uwanja wa Taifa. Tuiunge mkono timu yetu ya taifa kwa sababu ni timu yetu. Ikishinda tumeshinda Watanzania, ikipoteza tumepoteza Watanzania. Nipo na wawakilishi, kushoto kwangu yuko Gift Macha na kulia kwangu hapa yuko bibie Fatma Likwata na kuna Chazi Abel namuona kwa mbali kabisa, ndugu yangu kabisa huyu. Tuanze na tumsikie Fatma Likwata.
Okay. Habari za saizi. Ya, kama Ndimbo alivyotambulisha mara ya kwanza, naitwa Fatma Likwata, ni kutoka Clouds Media Group. Lakini hapa nawawakilisha waandishi wa habari wa vyombo vyote, tukiwa na slogan au kauli mbiu inayosema tunakanyaga mpaka CHAN. Ni kauli ambayo imekuja kwa ajili ya kuibeba timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, kwa pamoja kama Watanzania, kama waandishi wa habari. Kwa muda mrefu tumekuwa tukihamasisha wa mashabiki kujitokeza kwa wingi uwanjani, kuiunga mkono timu yetu inapokuwa inacheza, lakini kwa sasa hivi tukasema kwa nini tusiwe kitu kimoja? Kwamba sawa kila mmoja na media yake, lakini kwa nini tusiwe kitu kimoja, tukafanya hamasa kwa pamoja, tukaiunga mkono timu yetu kwa pamoja, tukaja na kitu tunakanyaga mpaka CHAN, ikiwa na maana kwamba tunacheza katika mchezo wa kufuzu kushiriki michuano ya CHAN kule Cameroon mwakani, lakini kuna michezo miwili kama alivyosema Ndimbo, tukiwafunga Kenya, tukiwatoa timu nyingine inayofuata, tunakuwa moja kwa moja tumequalify kwa ajili ya kucheza michuano hiyo ya CHAN. Kwa hiyo tukaunda grupu Na tukajikusanya waandishi wa habari kutoka vyombo mbalimbali vya Tanzania, hususan waandishi wa michezo, tukasema tutoke na kauli mbiu moja. Na lengo ni kuiunga mkono Taifa Stars kama nilivyosema, kuisapoti kwa namna yoyote. Najua vyombo vya habari vina jukumu kubwa sana katika kuiunga mkono timu yetu ya Tanzania. Kwa hiyo tukasema kwa pamoja tushirikiane, tuwe kitu kimoja, badala ya kuwa kila mmoja ana support kwa namna yake na vyombo vyake. Tujiunge pamoja, tuwe kitu kimoja, na pia tuwashawishi Watanzania wote kuiunga mkono timu yetu ya Tanzania, kila mmoja na namna yake ya kuiunga mkono. Tunaweza tusifike wote katika uwanja wa Taifa katika mchezo wa Jumapili, lakini anaweza kuiunga mkono kwa namna nyingine, akakaa nyumbani akaiombea. Kuna makampuni, kuna taasisi, kuna wadau wengi sana tunaamini hapa Tanzania wanapenda mchezo wa mpira wa soka na wanapenda Taifa Stars. Kwa wanaweza kaiunga, sio kwamba lazima uje uwanja wa Taifa. Mchango wako wote, yani kivyovyote vile. Lakini kikubwa sisi tunachowaomba Watanzania tujitokeze kwa wingi siku ya Jumapili kuisupport timu yetu ya Taifa Stars. Tukiwa tumevaa jezi zetu, najua Taifa Stars inatumia jezi zenye rangi ya blue kwa michezo yake ya nyumbani. Kwa hiyo inapendeza zaidi tukienda katika uwanja wa Taifa tukiwa tumetinga jezi zetu za blue, inakuwa vizuri zaidi.
Na kama mnavyoonekana 90% walioko hapa ni vijana. Bila shaka sisi ndio tumebeba hatma ya mpira wa miguu hapa nchini na michezo, kwa maana ya kwamba huwa napenda kusema hiki ni kizazi kipya cha waandishi wa habari. Tumekuja kuichukua tasnia, tunaichukua tasnia sio tu kwa kuonekana mtaani kwamba tunafanya kazi, lakini kwa kufanya vitu ambavyo vitatengeneza historia. Lakini pia ni wapongeze Serengeti kwa kuendelea kuisupport timu ya taifa kama mdhamini, lakini pia wamekuwa wakihusika kwenye mambo mbalimbali. Niwapongeze pia waajiri wangu Azam TV kwanza kwa kukubali pia hili swala liende moja kwa moja live, lakini pia wamekubali pia kufanya kampeni hii ya tunakanyaga mpaka CHAN kwa kuruhusu baadhi ya kampeni ziendelee kupitia media zake, chaneli zote za sports, lakini pia kituo chetu cha radio cha UFM. Nizipongeze pia media nyingine zote, EFM, Clouds, Online Media, Miradi Hayo, Shutikali na wengine wote ambao wamekuwa wakifanya juhudi za kuhakikisha kwamba wanalisupport hili jambo. Lakini pia nitakuwa mchoyo wa fadhila kama sitawashukuru waandishi waliotutangulia ambao wamekuwa bega kwa bega na sisi. Shaffih Dauda jana alikubali kuiunga mkono kampeni hii, na ukifuatilia kwenye mtandao wake wa Instagram utaona kwamba ameanza kupost kuonyesha kwamba anaiunga mkono kampeni hii. Edo Kumwembe pamoja na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda analifahamu hili jambo na ameahidi kutupa support kwa kile ambacho tunakifanya, kwa maana ya kuipongeza timu ya taifa na kuhamasisha watu wajitokeze kwa wingi. Hii ni timu yetu, hii ndio timu ambayo inatuunganisha Watanzania wote. Ukitoa timu ya taifa tunagawanyika Kariakoo, wengine watabaki mwanzoni Jangwani, wengine watakwenda upande wa pili kule Msimbazi. Lakini tunapokuja kwenye swala la timu ya taifa, sote tunaweka jezi zetu chini, tunavaa jezi ya timu ya taifa, tunaungana, tunakuwa kitu kimoja. Kampeni hii ya tunakanyaga mpaka CHAN ilianza mapema mwezi huu kutengeneza hamasa Watanzania waione ni timu yao. Rafiki yangu Ahmed Ali alikuwepo kwenye AFCON, Wilson Oruma pia alikuwepo. Wao ni mashahidi, waandishi wa timu ya Senegal kwenye AFCON. Ilikuwa siku Senegal inacheza inabidi muwahi mapema kwa sababu waandishi walikuwa wanajaza eneo lote lile la wanahabari. Walikuwa ni wengi mno. Kwa nini? Kwa sababu timu yao inafanya vizuri. Wamekuwa wakienda nayo kila mahali. Wakati huu ambapo mpira wetu wa miguu umeanza kupiga hatua, ni wakati ambao wa kushikamana pamoja na kuungana kuwa kitu kimoja kuisupport timu yetu. Sisi sote ni mashahidi. Mechi ya kuqualify hapa dhidi ya Uganda ilikuwa nyepesi kwa sababu uwanja ulijaa. Uganda wenyewe wakatetemeka, wakaogopa, tukawapiga magoli matatu tukaenda AFCON. Kwa hiyo nguvu ya mashabiki ni nguvu kubwa sana. Tunahitaji mashabiki. Sisi kama wanahabari tu kupitia mitandao ya Instagram kwa kipindi hiki kifupi hadi muda ambao nafika hapa tumepost zaidi ya mara 420 kupitia mitandao yetu ya kijamii kuhamasisha Watanzania. Posti moja inawafikia watu zaidi ya milioni 2, na tulivyoungwa mkono na Shaffih Dauda jana, ina maana tunawafikia watu zaidi ya milioni 3 kwa post moja ambayo tunaiweka. Unaweza kuona ni kwa kiasi gani tunafanya jambo kubwa. Na kwa umoja wetu tunashukuru TFF kwa support ambayo ametupa kuhakikisha kwamba tunakwenda mpaka kwenye mechi ya marudiano kule Kenya, na utaratibu wa safari uko vizuri. Tutapata baadhi ya wawakilishi waandishi takriban 30 au 30 na kitu ambao watakwenda Kenya kwenye mechi ya marudiano. Tunashukuru baadhi ya kampuni kama GF Trucks ambao wameshaonyesha nia ya kutusupport kwenye malazi. Mwenzangu wa Serengeti hapa ananiambia tukitoka hapa tuzungumze kidogo nao tuone namna gani wanaweza wakatushika mkono kutuongezea nguvu kwenye malazi. Coca-Cola wametupatia vinywaji. Kwa hiyo tunapata support kubwa kwa kile ambacho tunakifanya. Lakini niwaambie kwamba hiki tunachokifanya leo kitatupa historia kubwa. Timu ya taifa ni yetu. Awamu hii mabadiliko yamefanyika benchi la ufundi, lakini pia tumetoka kuonja ladha ya kufuzu kwenye michuano mikubwa ya Afrika. Tulifuzu CHAN nadhani miaka 10 iliyopita, mwaka 2009. Hatukupata ile ladha kubwa kwa sababu CHAN ndio ilikuwa inaanza, ilikuwa ni mara yake ya kwanza. Lakini awamu hii tumeenda AFCON, tumeuona ule utamu, namna ambavyo inavutia kukaa kwenye television kuitazama timu yako ya taifa ikicheza, lakini namna ambavyo unashawishika kufanya namna yoyote ili nawe usafiri kuwepo pale kwenda kuandika historia. Usione wale waliokuwa wakipishana kwenda, walikuwa wanakwenda kwa ajili ni swala la kihistoria. Kwa hiyo ni waombe wa Tanzania wote, nichukue nafasi hii tena kwamba hii ni timu yetu, hii ni timu ya taifa ya Tanzania. Tuiunge mkono bila kujali kile ambacho tunakipata. Tuache benchi la ufundi lifanye kazi yake. Sisi kazi yetu ni kwenda uwanjani na kushangilia, tuwape hamasa wafanye vizuri. Timu inapofanya vizuri, hii ni timu yetu wote, ni sifa kwa Tanzania. Ndimbo anafahamu kwamba kwenye AFCON iliyopita Tanzania ilikuwa nchi ya tatu kutoa ligi ya Tanzania kutoa wachezaji wengi ambao walikwenda kwenye AFCON. Ni jambo ambalo linatuongezea sifa. Tumekwenda AFCON, tunakwenda CHAN na makundi yametoka. Mechi mbili zijazo tutaanzia hapa nyumbani za kufuzu AFCON inayokuja. Tunaungana, tunakuwa kitu kimoja kwamba turudi tena uzoefu tulioupata tuonyeshe kwamba tunaweza. Na Kenya tuwaambie kwamba walitufunga kwenye mechi ya AFCON magoli 3-2. Hii ni zamu yetu kulipa kisasi. Hatuwezi kukubali kuwa wanyonge. Unapozungumzia Afrika Mashariki, unaizungumzia Tanzania kama nchi ya kwanza kupata uhuru kwenye ukanda huu wa Afrika Mashariki. Kwa hiyo sisi ndo baba, sisi ndo roho ya Afrika Mashariki. Na ndo maana bomba la mafuta linajengwa kutoka Uganda kuja Tanzania. Ndo maana Watanzania wengi wanaoa Kenya kwa sababu sisi ndo watawala, sisi ndo tumeikamata Afrika Mashariki, na hili lazima tulionyeshe kwenye mpira wa miguu. Kile ambacho wanakifanya Uganda wamepiga hatua, tuhakikishe tunakuwa angalau tunawafikia Uganda, tunawapita au tunakuwa wa pili kwenye mpira wa miguu Afrika Mashariki. Lakini unyonge wa kufungwa na Kenya tukatae kuanzia nje mpaka ndani ya uwanja.